Kama kawaida ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Leo nataka nikuchambulie kitu kimoja kizuri ya mpenzi msikilizaji. Hivi umeshawahi kukutana na mwanamke ambaye unalala naye anakunyima tendo la ndoa? Wanawake wa design hiyo ambao wanawanyima waume zao tendo la ndoa wapo. Ila kabla sijakuchambulia, ungefanya jambo la kiungwana mpenzi msikilizaji la kusubscribe channel yetu ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kwa urahisi. Utakuwa unavipata kwa haraka zaidi, utakuwa wa kwanza kupata vitu vyetu pindi tutapotupia katika channel yetu. Mpenzi msikilizaji, mwanamke ambaye anamnyima mume wake tendo la ndoa, huyu mwanamke sio mzuri, kwa sababu umeolewa kwa sababu ya jambo moja tu, kumtimizia mume wako tendo la ndoa. Leo hii unapoingia ndani ya nyumba, unaanza kumnyima mume wako tendo la ndoa, hivi unategemea anasaidikaje? Kwa sababu starehe nzuri ambaye mnaipata wote wawili ni yale mapenzi mazuri ambaye mnapeana ndani ya nyumba, na kitu kikubwa ambacho kinalinda mapenzi ni ndoa. Leo hii unamnyima, unakuta mwanamke anadiriki kulala, anamgeuzia mume wake mgongo, wakati anajua kabisa ameolewa kwa ajili ya tendo moja tu ndani ya nyumba, ampe mume wake mapenzi na amzalie watoto. Lakini unakuta mwanamke anadiriki kulala, anamnyima mume wake tendo la ndoa, au anawaza mwanaume wa nje kuliko kumwaza mume wake ndani ya nyumba. Hicho kitu ni kibaya sana, wanawake natakiwa wakitambue, kwa sababu kama una mtu wako nje, hata kama hatukatai, lakini mtimizie mume wako tendo lake la ndoa, alizike, afurahi, hata kama unafanya mambo yako asijue. Lakini mwingine anapokuwa amepata mpenzi nje, basi analeta dharau mpaka ndani ya nyumba, anakuwa na mdharau mumewe, analala kabisa, anadiriki kumpa mgongo mume wake, na akiguswa anakuwa ni mkali mkali wa kupitiliza, hali ya kuwa mume wake anamgusa kiupole kabisa, mke wangu tafadhali geuka basi, hata angalau na mimi nipate penzi kutoka kwako. Anakwambia niache huko kwanza, usinisumbue sumbue, usiniguse hata kidogo.